Amen. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa habari ya mtu wa kuambatana naye kwenye maisha, mtu ambaye atakuwa na roho ya kuambatana na roho yako, mtu ambaye atakuwa pamoja na wewe whether uwe juu ama uwe chini, mtu ambaye atakuwa tayari kuambatana na wewe uwe na kitu ama usiwe na kitu, mtu ambaye atakuwa tayari kuambatana na wewe uwe na kazi ama usiwe na kazi, uwe na biashara ama usiwe na biashara, uchumi wako uwe vizuri ama uwe umeporomoka, haijalishi mazingira ulionayo. Kuna mtu ambaye namzungumzia hapa ambaye anatakiwa ambatane na maisha yako. Tunazungumza kwa habari ya Destiny Helper. Hatusemi kwa habari ya wale watu ambao wametuzunguka kwa sababu tuna magari, hatusemi kwa sababu ya wale watu waliotuzunguka kwa sababu tuna mali, kwa sababu tuna fedha, tunaweza tukawasaidia, tunaweza tukawanunulia vitu, tunaweza yani wakiwa kwenye maisha yetu wanaenjoy. Hatuzungumzi kwa habari ya hao watu, kwa sababu once hivyo vitu vinakuja kuondoka ama hivyo vitu vinapokuja kupotea, hawa watu huwa wanaondoka pia. Hawa sio watu wa kuwategemea, hawa watu sio wa kuwaamini sana, kwa sababu wapo kwenye maisha yako kwa sababu ya kitu ulichonacho. Wapo kwenye maisha yako kwa sababu ya muonekano wa vitu vinavyoonekana nje. Wapo kwenye maisha yako kwa sababu kuna kitu wanavuna. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza, lakini hapa nazungumza kwa habari ya mtu ambaye atakuja kama destiny helper, atakayeambatana pamoja na wewe, na huyu ni mtu ambaye anaona kilichopo ndani yako. Achana na hawa watu ambao wanaona muonekano wa nje. Kuna mtu anakupenda kwa sababu ya muonekano wa sura yako. Kuna mtu atakupenda kwa sababu ya muonekano wa shape yako. Kuna mtu atakupenda kwa sababu vile unavyopendeza. Yani anakupenda tu kwa sababu vile unavyonukia. Yani kuna mtu atakupenda kwa sababu ya outlooking, muonekano wako wa nje. Lakini mimi sizungumzi kwa habari ya hawa watu, kwa sababu mionekano inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nazungumza kwa habari ya yule mtu ambaye Mungu anamleta kwenye maisha yako na anakuja kwa ajili ya kukisapoti kile ambacho kipo ndani yako, ambacho kipo ndani yako. Ukitazama uhusiano wa Daudi pamoja na Yonathani, Daudi aliitwa na Mungu na ameandaliwa na Mungu kwa kipindi kirefu sana kwa ajili ya kuja kukaa kwenye kiti cha ufalme. Na ukiangalia Yonathani ni mtoto wa Sauli ambaye alikuwa anaandaliwa pia kuja kukaa kwenye kiti. You can imagine hawa watoto wawili ndo wanatakiwa wakae kwenye kiti kimoja, waketi kwenye kiti kimoja. Manake Yonathani pia alikuwa na sababu kubwa sana ya kumchukia Daudi kama ambavyo baba yake alikuwa anafanya. Yonathani alikuwa na sababu kubwa sana ya kumfukuza Daudi pale, kwa sababu alikuwa ni kompetita wake mkubwa ambaye naye anakuja kukitaka hicho kiti. Lakini unaweza ukaelewa namna ambavyo Yonathani, pamoja na kwamba na yeye alikuwa anaandaliwa kuja kuwa mfalme baada ya baba yake Sauli, lakini Yonathani aliona kilichopo ndani ya Daudi na akaanza kusapoti kile kilichopo ndani ya Daudi. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Wawepo watu ambao watasapoti kilichopo ndani yako, achana na kile kilichopo nje yako. Hapa tunazungumza kwa wale watu ambao watakupenda whether uko juu ama uko chini, watu ambao watakupenda either unacho ama hauna, watakupenda either umepata au umekosa. Ni wale watu ambao wanaweza wakatanguliza fursa kwako kwanza, haijalishi wao kwanza wanapata nini ama watataka nini, wanaanza na wewe. Huu upendo upo. Huenda wewe sasa hivi hauelewi ninachokizungumza kwa sababu haujakutana na hawa watu, na ni wachache sana, ni wachache sana. Kati ya vitu ambavyo unapaswa kumwomba Mungu akubariki navyo ni kukupatia huyu mtu, ni kukupatia huyu mtu. Money is not an issue. Pesa zinapatikana, mali zinapatikana, lakini watu kama hawa hawapatikani. Nataka nikwambie ukweli, watu kama hawa ni adimu sana. Usipoomba kupata huyu mtu, utaletewa na shetani mtu ambaye atakuja kunyonya vitu vyako na vinavyoondoka, vinavyopukutika, na yeye anaondoka, unabaki mtupu. Wangapi kwenye historia tunawajua kabisa namna ambavyo walikuja kuangamiza maisha ya mtu. Walikuja like friend, kama marafiki, na wengine wamekuja hata kwenye maisha yako na wewe ni shahidi, lakini walikuja kuondoka na kitu, hawakukuacha vile vile. Kuna kitu walikuja kupunguza. Mimi sizungumzi kwa habari ya mtu ambaye anakuja kupunguza kitu kwenye maisha yako, nazungumza kwa habari ya mtu anayekuja kuongeza kitu kwenye maisha yako, anakuja kuongeza kitu. Na naomba nitoe hii tahadhari, wala usiangalie anapokuja kwamba ana muonekano gani, kwamba awe na pesa, awe na title, awe na biashara, awe na kazi nzuri. Hapana. Tunaangalia mtu ambaye roho yake itaambatana na roho yako, roho yake itaambatana na roho yako. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nambari yetu madhabahuni ni 0758 708804. Hii ni namba ambayo unaweza ukapiga simu, ukatuma message, ukatuma voice note, kwa namna yoyote ukawasiliana na sisi na tukakurudia kwa wakati kabisa, hasa kwenye mazingira tulionayo sasa hivi na ibada ambazo zinaendelea madhabahuni za kuomba kwa habari ya Destiny Helper, Destiny Helper, na tumekuwa na utaratibu mzuri kabisa na Roho Mtakatifu ametusaidia. Tumetembea kwa siku kadhaa na sasa hivi pia tunaendelea na tumemwona Mungu Mungu namna ambavyo anasaidia watu. Shuhuda zinakuja nyingi sana madhabahuni na watu wameanza kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo anatenda kwenye maisha yao. Hapa nazungumza kwa habari ya yule mtu ambaye sio tu anakuletea pesa. Sizungumzi kwa mtu ambaye sio tu anakuletea kitu, sio tu anakuletea material thing. Nazungumza kwa yule mtu ambaye wengine wanaweza wakawa wamejeruhi moyo wako, yeye anakuja kwa ajili ya kuuganga moyo wako. Sijui kama unaelewa. Unajikuta kabisa una bleed kwa mtu ambaye wala hajakukata wala hajakuumiza, lakini he is ready, yuko tayari kukufuta, yuko tayari, hajakuliza yeye na hajakutengenezea we machozi, lakini anakukuta unalia na anakufuta machozi. Nazungumza kwa watu ambao wanakuja kwa ajili ya kutengeneza moyo wako ambao ulijeruhiwa na watu wengine, wanakuja kuyafuta machozi ambayo yalitengenezwa na watu wengine. Nazungumza kwa habari ya mtu ambaye anakuja kukutengenezea amani ambayo ilipotezwa na watu wengine. Kuna watu uliwaruhusu na ulifungua milango ya maisha yako na wakaingia, wakaja kwenye maisha yako, wakachezea moyo wako, wakaharibu moyo wako, wakakuacha na machozi, wakakuacha unalia, wakakuacha mpweke na wakaendelea, wakaondoka, wakaendelea na maisha yao. Nazungumza kwa habari ya mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kutengeneza kilichoharibika, kutengeneza kilichoharibika. Na hawa watu ndo maana nakwambia hawapatikani kirahisi. Huyu mtu lazima tu awe ametumwa na Mungu, lazima tu, kwa sababu kwa mazingira tulionayo na kwa nyakati tulizonazo hawa watu hawapatikani kirahisi. Nani tu aje kwenye maisha yako na hauna kitu ambacho atavuna kwako? Nani tu aje kwenye maisha yako na hauna kitu unaofa kwake? Hakuna. Hawa watu ni wachache sana wamebaki, na watakuja kwa njia ya maombi. Hawatakuja tu kwa njia ya wewe kutamani kutamani, hapana. Unapopiga magoti na kuomba, Mungu atakuletea Jonathan wako. Mungu anakuletea Jonathan wako ambaye atatembea pamoja na wewe. Aidha baba yake anakupenda ama anakuchukia, aidha nafasi ambayo unaitaka na unatakiwa kuikaa labda ni competitor wake, lakini yuko tayari kukusapoti kwa hali na mali, na yuko tayari kuhakikisha kabisa unakuwa salama kwa mazingira yote. Zipo nyakati ambazo Sauli alikuwa anajifungia ndani na anapanga mikakati ya namna ya kumwangamiza Daudi, na zile siri zote Jonathan alikuwa anazitoa ndani anampelekea Daudi. I want to tell you, you need this someone. Unamhitaji huyu mtu kwenye maisha tulionayo, na hasa kwenye uharibifu uliopo sasa hivi ambapo hakuna mtu anaonekana mwema. Tumebaki tunaishi tunajifungia fungia kwenye mageti, we are not safe, tunajifungia kwenye magari, hakuna mtu tunamwamini. Nataka nikwambie, usiondoke na depression. Omba Mungu akupe mtu, kwa sababu pesa sio kila kitu, mali sio kila kitu. Kuna watu wana pesa lakini wamepoteza huyu mtu, hawana huyu mtu. Kuna watu wana mali nyingi sana, wana majumba, wana magari, lakini hawana mtu ambaye anaweza akawa pembeni yao na akazungumza nao na wakaelewana. Kwa sababu kuwa na pesa haimaanishi utapitia shida. Kuna watu wana pesa na wanafiwa. Kuna watu wana mali nyingi na wanapitia mateso mengi sana. Una mali na ni mgonjwa. Nataka nikwambie, pesa zako hazitakuja hospitali kukutazama. Kuna mtu loyal person ndo atakayekuwa anafunga safari kutoka kwake, anakuja hospitali kukuangalia mara kwa mara. Kuna watu utakuwa nao mwanzoni hapa, lakini baadaye watapukutika. Na yuko mtu ambaye atabaki pamoja na wewe, na wala hahitaji kwamba umtumie nauli ili aje. Hapana, anapambana inavyowezekana, anakuja hospitali kukutazama. Sio wote watabaki na wewe unapokutana na shida. Money is not everything. Mali sio kila kitu. Ulivyo navyo sio kila kitu. Unahitaji loyal person, unahitaji real person, yule mtu ambaye wala hata hajali mali zako, wala hata hajali pesa zako, wala hata hajali, yani anatenda wema, hajali utampa nini ama utaweka nini kwenye maisha yake. Sizungumzi kwa watu ambao wanajionyesha kuna kitu anafanya kwenye maisha yako ili wapate kitu. Nazungumza kwa habari ya mtu ambaye wala hata hajali utampa nini, lakini he is there or she is there kwa ajili ya kutenda wema. Usidharau hawa watu, manake kama unaye na akaondoka kwenye maisha yako, once kuja kumpata tena itakugharimu na huenda usimpate kabisa, kwa sababu hawa watu tunawagombania. Hawa watu wamebaki wachache. Kama yupo kwenye maisha yako mtu ambaye anakuelewa kabisa, mtu ambaye hajali utampa nini, mtu ambaye anakupenda kwa upendo wote, mtu ambaye wala hata hazingatii una kitu gani ili akupende, mtunze huyu mtu. Na kukumbusha tu, usije ukajuta, mtunze huyu mtu. Protect, mtunze huyu mtu. Love him back, love her back. Mpende pia, muheshimu pia. Heshimu muda ambao anautoa kwenye maisha yake na kuwekeza kwenye maisha yako, kwa sababu sio kwamba hana matumizi ya muda wake. Kuna siku ataondoka kwenye maisha yako, ndo utajua kumbe na yeye alikuwa na maisha. Muheshimu huyu mtu. Mheshimu huyu mtu. Sauti inaniambia ndani yangu nikukumbushe hii habari. Mheshimu huyu mtu. Kama upo naye, mheshimu. Kama hayupo kwenye maisha yako na haujampata, tuendelee na maombi. Na ibada iliyopita tumefanya maombi, usiache kuirudia hii ibada. Tumeomba kwa undani kabisa kwa habari ya kuletewa huyu mtu. Haijalishi yupo taifa gani, yupo country ipi, yupo mkoa gani, yupo eneo gani, lakini Mungu anaweza akafungua njia na akakutana na maisha yako. Yupo kaskazini, kusini, mashariki, hata magharibi, lakini Mungu anaweza akafungua njia na huyu mtu aje kwenye maisha yako. Na haya ni maombi yangu juu yako, ninakuombea, lakini nawe usiache kuomba.
kwa sababu you need this person. Utakuwa na mali, Mungu atakutajirisha, utafanikiwa sana, lakini ukiwa na watu wabaya waliokuzunguka, mafanikio yako yatakuwa na mashaka, pesa zako zitakuwa za mashaka, watakuwa wanakuja kwa ajili ya kuvuna. Unahitaji mtu ambaye mtakuwa mnashauriana, atakuwa anakueleza ukweli ya kwamba hapo umekosea, pamoja na kwamba una mali nyingi, una utajiri, una mafanikio na mimi sina kitu, lakini I can tell you the truth ya kwamba hapo umekosea, usifanye hiki, tujitahidi kwenda hapa. Na ni mtu ambaye anakutengenezea mahusiano yako na Mungu, mtu ambaye anakuweka uweponi mwa Bwana, sio mtu ambaye anakuja kukutoa uweponi. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. 0758 78804 ni namba ya madhabahuni. Unaweza ukawasiliana na sisi ili tuendelee kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, tuendelee kukupa ushauri, tuendelee kuomba pamoja na wewe. Unahitaji maombi, unahitaji ushauri, tuko hapa madhabahu ya Siri za Biblia kwa ajili yako. Utunzwe na Bwana Yesu na nikutakia wakati mwema. Usikose ibada inayofuata saa 9 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Unaweza ukasubscribe kama haujasubscribe, lakini hiyo ni namba pia ambayo inaweza ikakuingiza kwenye group la WhatsApp, labda kama umekutana na hii audio na haupo kwenye group la WhatsApp. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno.